Sasa sikilizeni maana tafsiri ya kalima ya la ilaha illa Allah kwenye kitabu cha matablighi. Kitabu hichi Fadhila za Amali, ndani yake kuna vitabu visa vya masahaba, kuna kitabu fadhila za Qur'an, fadhila za sala, fadhila za dhikri, fadhila za tablighi, fadhila za Ramadhani, kuvunda kwa umma au kuvunda kwa Uislamu na tiba yake ya pekee. Hivi vingine vyote vya Muhammad Zakaria, hichi cha mwisho cha Ihtisham. Tuko pamoja jamani? Kitabu hichi ni cha Maulana Ihtishamul Hasan Kandahlawi, ambaye yeye aliamrishwa na Muhammad Zakaria aandike huu umma kuvunda huku ulikovunda na tiba yake ni ipi. Yani kama vile sio tunavyosema kwamba mujitama namna ulivyo, vipi tutafanyia islahi. Kwa huyu bwana katika kitabu hichi sasa ameandika katika utendaji anasema ameanza na kalima tayyiba, ile kalima tayyiba ile anasema huyu bwana kuhifadhi na kutamka sawa sawa kalima kwenye utendaji. Lazima kila mtu ambaye yeye ni mfuasi wa kundi hili ajue, ahifadhi na atamke kalima na kuelewa maana yake na kujua makusudio yake. Kila mmoja lazima ajue. Huu ni ukurasa wa 30, kuvunda kwa Uislamu na tiba yake ya pekee. Yaani anaeleza na kuelewa maana yake na kujua makusudio yake. Yaani kusema, sikilizeni, kusema an-nutqu bil lisan, si ndio? Kusema na kutenda juu ya imani kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye pekee mwenye uwezo. Hiyo ndo maana ya nini hiyo? Ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hiyo ndo maana ya la ilaha illa Allah kwa hawa jamaa. Na hii ni tafsiri ya masufi qatiba. Masufi wote tafsiri yako ni hii, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye pekee mwenye uwezo wa mamlaka na ndiye pekee anayemiliki vitu na mambo yote, na ni yeye tu atoaye mafanikio na kushindwa katika maisha. Haya, yani kalima la ilaha illa Allah, hata ile kusema kwamba yeye Allah pekee ndio mwenye kustahiki kuabudiwa kwa haki pia hawakuitia. Ni kuamini tu kwamba Allah pekee ndio mwenye kumiliki, mwenye uwezo na mamlaka, na ndiye pekee anayemiliki vitu na mambo yote, na ni yeye tu atoaye mafanikio au kushindwa. Ndio maana utaona anasema bwana, kiswa kikati mashekhe isipokuwa uwezo wa Allah mashekhe. Chumvi haiwezi kukolea mashekhe isipokuwa uwezo wa Allah mashekhe. Sukari unaweza kwenye chai mashekhe, chai haiwezi kuwa tamu mashekhe. Yani wao wakija hapo mashekhe, Allah ameumba mashekhe. Mashekhe Allah ndo anamiliki kila kitu mashekhe. Mashekhe mwanadamu alikuwa na thamani mashekhe, isipokuwa pale Allah alipoleta dini mashekhe. Kwa mwanadamu amepata thamani kwa sababu ya dini mashekhe. Kama vile madini haya, madini dhahabu na kadha hayakuwa na thamani mashekhe, isipokuwa alipoumba mwanadamu madini yakawa na thamani mashekhe. Mashekhe Allah subhanahu wa ta'ala amekufanya wewe kuwa ni mwanadamu mashekhe. Allah angetaka mashekhe angekuumba kwa amende uko chooni mashekhe. Kwa uchache wa shukrani mashekhe tusemeni alhamdulillah. Mashekhe, dini inahitaji juhudi na fikra mashekhe. Kama vile joto. Joto limewaathiri watu mpaka mwanadamu akakaa akafikiria kuhusu joto. Mwanadamu akatafakari akaleta fikra ya feni mashekhe. Naona feni mashekhe. Hii ni fikra hii imekuja kwa sababu ya joto mashekhe. Kuona dini pia inahitaji fikra mashekhe. Hapo ndo mtu atoa bayani hapo, alikalia hapo. Yuko msikitini hapo. Kwa sababu wao kalima hii mmeiona tafsiri yake. Kwa hawa mabwana wameshindwa hata na wale wanaosilimisha watu. Nakiri kwa moyo. Ashahada, neno shahada limebeba nutqu bil lisan wal iqrar bil qalbi. Nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi. Hawa wanasema ni kutamka tu na kutenda juu ya imani kuwa subhanahu wa ta'ala ndiye pekee mwenye uwezo na mamlaka. Yani hii ndio maana ya kalima la ilaha illa Allah.
Kwa vile ukiambiwa nyinyi hamlingani katika tauhid, unasema mbona sisi tuna sifa sita katika ni kalimatu tayyiba, alafu nasema sisi tulingani tauhid. Maana ya kalima ya la ilaha illa Allah, mbona tafsiri yake ni tafsiri ya kisufi? Na hii ndio tunaposema kwamba hawa wao maana ya la ilaha illa Allah ni rububia tu. Umeelewa hapo? Kwa bwana akasema na ndiye pekee anayemiliki vitu na mambo yote, na ni yeye tu atoaye mafanikio au kushindwa katika maisha. Mafanikio yanategemea mtu kufuata kivitendo mwenendo wa maisha aliyofunzwa na Sayyida Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kukubali yeye kuwa ni nabii wa kweli na wa mwisho wa Allah. Hiyo ndo kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Amemaliza Ihtishamu al-Hasan al-Kandhlawi. Kwa baadaye akaja kwenye kudumu kuswali na kadha haya. Lakini ukija ukurasa 31 huyu bwana anaeleza kwenye utendaji, bado yupo kwenye utendaji. Muda fulani utengwe. Anakuja kwenye dhikri sasa. Muda fulani utengwe kila siku kwa ajili ya dhikri ambayo ni kutafakari juu ya utukufu. Ndo almuraqaba hiyo. Ukisikia almuraqaba inda sufia ndo hii. Hapa imetajwa Kiarabu, Kiswahili tu. Lakini tungekuwa tuna kile kitabu cha Kiarabu ungeikuta muraqaba hiyo. Maana wao wanaamini kwamba dhikri ile ya kukaa na kutafakari tu bila ya kutamka. Wanasema ahlul ilmi ile ni dhikri ya tafakkur, naam, kutafakari juu ya uwezo wa Allah. Lakini wao wanaamini kwamba kumtaja Allah moyoni ni dhikri kubwa kuliko kutumia ulimi. La yazalu lisanuka rataban li dhikrillah. Mtume anaomba yule mtu ulimi wako ubakie ni wenye kuroa kwa kumtaja Allah. Ulimi, Mtume ameelekeza dhikri ni ya ulimi. Na ndio maana wanasema ahlul ilmi, mtu kama ataisoma Qur'ani moyoni halipi wala swala ikubaliki. Yani ukasimama Allahu Akbar, lakini moyoni waisoma jana moyoni, lakini swala haikubaliki. Lazima ulimi ufanyaje? Ucheze. Hata kama siri lazima, lakini ukakaa tu. Sheikh Uthaymeen anasema hata ufungue Qur'ani hivi uanze kutazama ile alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi, lakini uitazama tu ulipi thawabu ile harfu nini, eti una hasana hupati mpaka utamke. Sasa imekuja man qaraa. Sasa pale umefanya umetazama wewe, qiraa maana kwa sauti ndio ilokusudiwa, ndio muraqaba hiyo. Kwa hiyo anafundisha huyu bwana kwamba kutengwe muda wa dhikri, na dhikri hiyo ni kutafakari juu ya uwezo wa Allah na sifa zake. Akafikia bwana kusema sasa kwenye nyuradi, alafu akasema na kutafakari juu ya utukufu na ukubwa na sifa zote za Allah na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa muongozo ufuate kutoka kwa Sheikh Tariqa. Sikizani vizuri, muongozo wa kufanya dhikri utoke kwa Sheikh at-Tariqa. Sheikh at-Tariqa na tariqa makusudio ni vipi? Ni zile tariqa za kisufi. Jamani, masufi si masufi ya. Kwa hiyo anasema hiyo dhikri wanayotaja al-dhikri, al-ilmu ma'a dhikri, dhikri ili ufanye lazima uongozwe na sheikh nini? Sheikh at-Tariqa. Anasema Sheikh at-Tariqa kwenye mabano, shekhe aliye na elimu na pia aliyemcha Mungu, ambaye ameteuliwa. Hiyo ambaye ameteuliwa haiko nje ya mabano, yani iko nje ya mabano, ambaye ameteuliwa vizuri baada ya kuchunguzwa kuwa ni mcha Mungu na anafuata sheria na sunna. Achunguzana nani sasa? Hapa anakusudia ijaza, kama hamjaelewa kwamba Sheikh Tariqa ni yule aliyopewa ijaza, kwamba sasa wewe kuna ijaza maalum, ima apewe na mtume kama dadasi, au ijaza apewe na shekhe wa tariqa mkuu, kwamba mmekupa ijaza ya tariqa sasa. Kwa huyo anakuwa ana ijaza ya tariqa ya Shadhilia au Dandarawia au Nakshabandia au Alawia. Kwa yeye ndo asimamie yenyewe kufanya dhikri. Sasa masufu wanaamini baadhi ya dhikri au majina ya Allah yanamdhuru yule muridu, anaweza kudhurika. Kwa lazima apangiwe, fanya hivi hivi na hivi, ukifikia hapa utasema hili na hili, ukiwa waanza mwanzo wewe utadhurika.
Ndio maana dhikri za mwanzo wanasema za maawamu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Lakini ukipanda daraja ukiwa ni mtu khas, unakwenda kwenye dhikri gani? Allah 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 Allah. Ukifika daraja ile ya tatu ya ile al-khasatul khassa, huwa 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 huwa, wanasema dhamir kutoka katika ismu al-mufrad, yani ismu al-dhahir, unakwenda katika dhamir huwa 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 huwa. Ndio vile unaona wanakohoa ile maana yake hu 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 hu. Kwa kule mwisho ile wao ile, si unasimama na sukundu inakuwa hu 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 hu. Hivi ndio masufi. Kwa hiyo muongozo wa tarika, anasema Sheikh wa tarika ufuatwe, na anasema huyo atakupangia wadhifa. Hili neno la kisufi wadhifa, imeandikwa hivi hivyo, atakupangia wadhifa kwenye mabano nyiradi ambazo utazisoma wakati wa dhikri. Kwa matablighi wanaelezwa katika utendaji hizi sifa sita, lazima dhikri upangiwe na shekhe wa tarika, ndio atawaongoza mnapotoka. Kama nyinyi wa Tanzania hamna mashekhe wa tarika wanaowaongoza katika dhikri, nyinyi matablighi mmekhalifu nini? Usuli zilizowekwa na waasisi. Sababu waasisi walikuwa masufi, kwa dhikri lazima zisimamiwe na shekhe tarika ndio atoe nyuradi na wadhifa. Tumeelewana vizuri? Iwapo mtu kama huyo hayupo, yani huyo shekhe tarika, anasema basi nyiradi zifuatazo zisomwe mara 100 kila moja, alafu akazitaja. Alafu sifa ya mwisho hapa akaitaja ndio hiyo sifa ya nini? Kila Muislamu lazima ahesabiwe kama ndugu wa kweli. Alafu hapo tena Muislamu ahimizwe sasa atoke kwenye njia. Kwa hiyo ukija sasa kwenye utaratibu ndio na usuli, ukurasa wa 34 akaeleza kundi hapa, anasema jambo la muhimu katika tablighi hii yao, anasema ni utaratibu, ni taratibu na usuli ambao ni kufuata, angalia, ni kufuata namna masahaba wa Rasul alayhi salatu wasalam walivyofanya, kwa kufuata kwa mkazo mafunzo na vitendo vya Mtume. Anasema kwamba atakuamaanisha watu kwamba huu utaratibu wa tablighi na usuli huu wameuchukua kutoka kwa nani? Kwa masahaba. Na masahaba wao walimuiga nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini msikilize, utaratibu aliotumia Rasul alayhi salatu wasallam ni huu ufuatao. Sikizeni alivyokuwa muongo. Anasema kundi la watu wapatao 10 liandaliwe. Bwana wewe ulitoka, kundi linakuwa na watu wangapi? Ha? Kundi linakuwa na watu wangapi? Anasema kundi la watu wapatao 10 liandaliwe, mmoja wao ateuliwe kuwa nani? Kuwa amiri. Je, makundi yanateuliwa hayateuliwi? Amiri wa kundi anateuliwa hateuliwi? Ateuliwa. Bwana wewe ndio utakwenda na hawa, huyu ndio amiri wenu. Kwenye mabano akaandika kiongozi. Wakusanyike msikitini, kwa sababu pia katika taratibu za kitablighi hamwezi kutoana kwenye nyumba tu kwa usokoni. Yani kama sisi tunaweza kukutana bwana na Sheikh Abu Musa, bwana vipi tunaweza tu Morogoro, tumekutana na hoteli yetu ya Luroba, tutapanga leo tutaanza hapa, tutafanya hivi. Lazima ili kundi likaandaliwe wapi? Msikitini. Kama kuna markazi kuu na nini ikaandaliwe kundi. Kila mji kunakuwa na markazi kuu ndio inatoa makundi. Andaliwe msikitini, anasema kusanyike msikitini, watawadhe. Jambo la pili, kwanza kundi la watu 10 bid'a au ndo tilka asharatun kamila, sababu wazee wa istinbati hao watu 10, alafu liwe na amiri. Amiri wa nini sasa? Kwa sababu kama kutoka Morogoro msikiti wa Mazimbu kwenda msikiti wa nini, sio safari. Sasa amiri wa nini? Sababu amiri ima wa daula, amiri ima ni amiri wa safari au amiri wa nini, wanaopelekwa katika saria vile vikosi vya kivita. Lakini tumeona maneno yao kwamba huku kutoka kumebeba khasais za nini, Za ghazawati. Kwa wanaamini yule amiri yule aliyoteuliwa kateuliwa na amiri mkuu, ni kama vile Mtume alivyomwambia Ali nenda Khaibar. Kwa yule Ali ndo alikuwa amiri wa kile kikosi kilichokwenda Khaibar, na huyu ndo amiri wa hichi kikundi sababu chenda kwenye jihadi. Umeelewa hamjaelewa? Watu wamezusha bid'a ya hali ya juu sana. Kama ni kwenye dawa Mtume Salim mtu Mus'ab bin Umair, amiri wake alikuwa nani? Kwanza alikuwa peke yake au Mus'ab katolewa kundi na mwenzie? Ambia Mus'ab, Mus'ab nenda kawafundisha hawa dini. Abu Musa al-Ash'ari, Muadh bin Jabal waliopelekwa Yaman, kundi lilikuwa la watu wangapi? Nani alikuwa amiri? Waliambiwa na Mtume tawadheni. Haya, tuje kwamba ndio jihadi ya kitali, nyinyi mnaona hivyo mnafanya kama jihadi ya kitali. Walipotolewa wale masahaba kama Ali na kundi la endi zake Khaibar, aliambiwa na bwana Mtume tia udhu na kikosi chote hicho, haswali rakaa mbili. Sababu baada ya udhu hapa inafuata kwamba waswali rakaa mbili, na hao jamaa wanafanya. Baada ya hapo waombe dua ya pamoja. Ndio maana wakitoka kwenye jaula kwanza wanakaa nje pale, dua inasoma ili rahma wanasema zishuke. Na wakirudi kabla ya kuingia msikitini pia wanayo, au Sheikh Mzao sijui, lakini dua ya pamoja ipo. Hizi zote ni bid'a. Na Sheikh Al-Uthaymeen huyo wanaomsema kwamba Sheikh Al-Uthaymeen bwana kasema bwana kaitaja kazi vizuri hii. Naomba hicho kitabu hapo Sahwa Al-Islamia. Basi hicho afwa. Sheikh Al-Uthaymeen ana maswali mengi ameulizwa kuhusu matablighi. Kwanza tafsiri ya la ilaha illa Allah kaulizwa, kwa sababu wanasema ni kutoa yaqini ile fasidi katika moyo. Wanasema ni kutoa nini? Hiya ikhraju al-yaqin al-fasid min al-qalb ala al-ashya wa idkhal ايش al-yaqin as-sahih ala dhati Allah, annahu la khaliq illa Allah, la raziqa illa Allah, wala mudabbira illa Allah. Qadu al-fasum. Sheikh akasema hadha at-tafsir laysa bisahih لأن تفسيرها على هذا الوجه لا يتحقق به إلا توحيد الربوبية فقط. Tafsiri hii tunaosomea kwenye kitabu al-Amal, Sheikh anasema hii bwana itatahaqaq tauhid ar-rububiyyah tu, tauhid nyingine zote zingi za asma wa sifati wala tauhid al-uluhiyya. Na hii Sheikh Al-Uthaymeen anauliza kuhusu tabligh katika kitabu As-Sahwatu al-Islamiyya, Dhawabit wa Tawjihat. Sheikh Al-Uthaymeen alighurishwa na wale matablighi wa Saudia, kwa sababu wamesoma akida, wengine wamaliza jamia, kwa wale wakawa tu wamependa ile kutoka na kulingania watu. Ndio Sheikh akiuliza, mbona ni watu wana khairi naona hawa. Na ndio maana mwisho Sheikh Al-Uthaymeen akasema lakini hawa wasende wapi? Wasende nje ya mamlaka al-Arabia, kwa sababu tutasikia huko kuna kufru na shirki huko na dhalalat. Lakini kwa ujumla Sheikh Al-Uthaymeen amewaradi katika mambo mengi. Katika hayo Sheikh anasema ma hukmu du'a al-jama'i ba'da bayanatihi, ni ipi hukumu ya dua za pamoja baada ya bayani zao? Wakadhalika inda al-khuruj min al-masjid lidhahab ila al-jawla, pia pale wanapotoka msikitini kwenda katika jaula wana dua ya pamoja, na baada ya bayani zile kuna dua anaomba yule aliyotoa bayani kwa pamoja. Sheikh anasema aljawabu ad-du'a al-jama'i sawa'un kana ba'da an-nasiha au 'inda al-khuruj min al-masjid au 'inda adh-dhahab ila ad-da'wa laysa lahu aslun. Dua ya pamoja haina asli yoyote, si baada ya nasiha wala mwenda kwenye dawa wala mwarudi, haina asli. Wa huwa naw'un min al-bid'ah, na hii ni aina ya bid'a. Walihadha yanbaghi an yurshada an-nas, na kwa ajili hii yatakiwa watu waongozwe, alladhina yaqumuna bihi, wanaoifanya jambo hilo, wayubayyan lahum, na wabainishiwe, anna hadha laysa min ash-sharia, hii si katika sheria. Matablighi nini mamkubali Sheikh Al-Uthaymeen? Wale bwana Ishaq Nyamgunda alizungumza sana pale, Sheikh Al-Uthaymeen ameitaja kazi vizuri, na Sheikh wakati pale katika Masjid Taqwa. Sheikh Al-Uthaymeen mmefuata nasiha zake, mbona mpaka leo dua za pamoja zipo markazi Kiwalani na Gongo la Mboto? Mbona mpaka leo watu wakitoka wana dua za pamoja? Nyinyi mnafuata maulama.
Kwa yule bwana aliwagawa maulama akasema maulama kama vile nyota, watu wanaongoka kupitia maulama, maulama ni zina, lakini maulama pia akasemaje ni rujuman lishayatin. Maulama gani sasa? Si ndio huyu Sheikh Al-Uthaymeen anawaambia muache dua pamoja? Si ndio Sheikh Al-Uthaymeen anaeleza kwamba tafsiri ya la ilaha illa Allah mnaoisema sio? Tuko pamoja wazee? Sheikh Al-Uthaymeen pia kaulizwa itikafu al-usbu'i, kwa matablighi kila wiki wana nini? Wana itikafu, wanakusanyika katika marakizi zao usiku wa Ijumaa, kullu khamisi fi marakizi. Sheikh Uthaymeen akasema al-i'tikafu kullu khamisi wa lailatu jum'a min al-bid'a la shakka fihi, la shakka fi hadha, jambo hili ni bid'a. Je, matablighi nyinyi Sheikh Al-Uthaymeen mmemsikiliza? Isma sema maulama ndio watu wanaongoka kupitia maulama kama vile nyota. Na tablighi akija na shubha yoyote kuhusu maulama atakamtaja Sheikh Al-Uthaymeen kwamba Sheikh Al-Uthaymeen aliitaja kazi, Sheikh Al-Uthaymeen kaisifu kazi, kaisema vizuri kazi. Mwanaelewa vizuri? Sheikh akasema fa innahu lam yarid 'an an-nabi annahu kana yukhassisu yawm al-khamis bi'tikaf. Haijakuja kwamba mtume alihusisha siku al-khamis kwa nini? Kwa itikafu, haijakuja. Haya ni katika mambo Sheikh Al-Uthaymeen ameyapinga na yako mengi kwa matablighi. Katika hayo akaeleza kwamba hawa mabwana wamechukua aya zote za jihadi wakaona zaendana na wao, lakini akasema aya zote na hadithi zote zilizokuja kueleza jihadi na khuruji fi sabilillah zote makusudio yake ni qitali. Hayo yote yamo katika Sahwatul Islam. Tuko pamoja jamani? Nimalize, naona watu kama mmechoka, si ndio? Najua mara nyingi wasikilizaji wachoka. Sisi ambao wengine tunasema tunaona raha tu. Ngoja kidogo niwamalizie muone usufi kwenye hichi kitabu. Kisoma fadhila za dhikri kwenye kitabu hichi ukurasa wa 133, fadhila za dhikri ukurasa wa 133. Anasema Muhammad Zakaria, kweli umma wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umepewa bidii zaidi kwa kalima hii, yani kalima ya la ilaha illa Allah, kwa kiwango kikubwa sana kuliko umma mwingine wote. Wamekuwepo mamia kwa maelfu hata mamilioni ya masufi, kila mmoja kati yao alikuwa na wafuasi kwa mamia. Umeelewa? Muhammad Zakaria anasema walikuwepo masufi, anasema mamia kwa mamia, na kila mmoja katika wa masufi, yani mashekhe wa tarika, alikuwa na wafuasi, maana ni wale muridun wale, muridu wale. Wote hao walitamka kalima hii maelfu kwa maelfu kama ni utaratibu wao. Na maulama wameeleza hakuna dhikri yoyote iliyosihi kutoka kwa Bwana Mtume iliyopituka idadi ya 100. Shika hiyo. Soma vitabu vyote vya dhikri, hakuna dhikri idadi yake imepituka 100. Unaelewa vizuri? Lakini anasema hawa kalima la ilaha illallah, anasema bwana walikuwa wakiisoma maelfu kwa maelfu wanaitamka kama ni utaratibu wao wa kawaida wa kila siku. Imeelezwa katika kitabu Jami' al-Usul, Jami' al-Usul, kuwa neno Allah, angalia Mwedi Zakaria anasema imeelezwa katika kitabu cha Jami' al-Usul kuwa neno Allah ndio ile dhikru biismi al-mufrad Allah Allah, na hiyo hakuna, ni bid'a, hakuna dhikri Allah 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 peke yake, au al-Hayy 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 al-Alim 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 al-Latif, hakuna dhikri hiyo. Al-Mannan al-Mannan al-Mannan, ukaitwa Sheikh Ibn Taymiyyah ameeleza haifungamani na imani wala kufuru, halifungamani na thawabu wala dhambi. Kusema tu Allah, yani anasema kafiri hata aseme Allah mara 1000 anakuwa Muislamu. Asema tu Allah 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 Allah, sababu anasema hii sio jumla tu mufida, sio jumla tu nini mufida. Sasa Allah ndo nini? Sasa bwana anasema kwamba imekuja katika Jamiul Usul kuwa neno Allah lirejewe kwa uchache mara 5000 kila siku, kwa uchache mara 1000. Ndio maana Sheikh Al-Albani anasema kwa nini wasibebe matasbihi ambao hao?
Kwa nini wasibebe subha ya manyororo? Kwa sababu Sheikh Al-Albani anasema kama idadi ya mwisho ni 100, 100 unaidhibiti kwa vidole. Mtume alifanya dhikri zake kwa vidole, na vidole vitakuja kuwa ni mashahidi ya yaumul qiyama. Mbona nyinyi mmetolewa katika sunna ya vidole, tena mkono wa kulia mmekwenda katika mambao haya na macheni na shanga hizi za kutunga? Sheikh Al-Albani anasema wamepelekwa huko kwa sababu wao wana nyuradi 5000. Utadhibiti vipi kwa vidole sasa? 1, 2, 3, 100, 200, 300, 1000, 1001, 1002. Hawa bwana wana kazi sana. Kwa anasema hili tamko hili kwa uchache lirudiwe mara 5000, japo anasema halina idadi ya mwisho. Na masufi wanatakiwa wairejee la ilaha illa Allah. Angalia, masufi anasema sababu wao ni masufi. Sasa masufi watakiwa wairejee la ilaha illa Allah kila siku mara 25,000. Sijui kama masufi hawa waweza. Jamani, hao sio watu wa bid'a hao. Tena wamezusha bid'a katika jambo kubwa la dhikri na asmaullah subhanahu wa ta'ala. Wamefanya ilhadi katika lafdhul jalala, kwa sababu masufi wamecheza na ile Allah. Ndio maana anasema ukiondoa ile hamzatul wasli ya mwanzo inabakia lillah, ukiondoa lamu ile inabakia lahu, ukiondoa lamu nyingine inabakia hu hu hu. Ukiondoa lamu mbili, ndio maana wale Shadhilia wanasema hamza qabla al-lamaini wal ha'u ba'da al-lamaini qurratul ain. Hamza kabla ya lamu mbili na ha baada ya lamu mbili, hii ni qurratul ain. Kwa maana unaondoa lamu inabakia ndio ile Allah, si Allah. Kwa ukaziondoa lamu mbili inabakia ndio Masufi shekhe, tena watu wa bid'a. Umeelewa jamani? Bwana akasema hivi mwisho, Shaha Waliyullah rahmatullahi alayhi ameeleza katika kitabu chake Qaulul Jamil kuwa baba yake kama mwanzilishi wa usufi alikuwa anatamka la ilaha illa Allah mara 200 kwa pumzi moja. Pumzi moja muelewe. Yani kimfano pumzi moja, tazameni wale wanasoma Qur'an wale. Anavuta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
Mimi hapo. Sasa kuna wengine wanafanya tajriba, anaweza kaanza washam idha shamsu kuwirat wa idha, akaenda ile pumzi moja ile. Sasa huyu bwana anasema huyo bwana huyo Shahullah katika kitabu Qaulul Jamil kuwa baba yake kama mwanzilishi wa usufi, baba yake ambaye ni mwanzilishi wa usufi alikuwa anatamka la ilaha illa Allah mara 200 kwa pumzi moja, kwa akivuta
La ilaha illa Allah, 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 la.
Hapo haja hema mara 200. Kwa hiyo hili tabu bwana limejaa, limesheheni bid'a na uzushi na usufi. Sasa tukisema hivi, mimi namshangaa sana yule jamaa yule Isaka Nyamunda, kamaliza sana Iboraska bwana, eti atetea mabwana. Mtu kasoma Boraska ndio alikuwa tena mushrifu wa Tabur, kwa kiongozi Boraska Darul Ulum, kapata mumtazi yule bwana. Ana ndo sasa hivi atumika hivi, ambapo pia naona muhadhara ushatoka, atazungumza mtoro awatetea mabwana. Lakini kwa hisia watu wanawalingania watu wanaacha kulewa, watu wanaingia msikitini, mnapiga kazi. Zungumza haya, niseme haya yaliyomo kwenye hili tabu, haya ni sunna. Mbona kama Hamuelewi, mwajitia hamnazo. Sasa tumalizia kidogo. Tunamalizia kitu kimoja kuhusu kashfu. Tumesema kwamba masufi wanaamini katika mambo yao juu ya kashfu. Kesho biidhnillahi taala nitazungumza nini masufi na alama zao. Leo tu kwa vile Sheikh amenitaka kama ili tabu niliguseguse, ndio maana naona nimeamua kama kuingia moja kwa moja. Lakini ukisoma katika kashfu anaeleza huko kwamba Sheikh Abu Yazidi Al-Kartabi ameandika baada ya kujifunza kuwa anayetamka la ilaha illa Allah mara 70,000 anakuwa salama kutokana na moto wa jahannam. Kwa ukitamka la ilaha illa Allah mara 70,000 wewe uko mbali na adhabu ya moto. Sasa anasema siku moja alisikia kuna kijana mmoja huyo, kwamba huyo kijana alijulikana kuwa alibarikiwa kwa kupewa uwezo wa kashfu. Alafu kwenye mabano akasema uwezo wa kuyaona mambo yaliyofichika. Mambo yaliyofichika maana yake nini? Ni mambo ya ghaibu. Kuna kijana alipewa uwezo huu hata kuhusiana na jahannam na janna. Anasema lakini nilisita, Sheikh Abu Yazid sasa nikasita mimi kuamini kuyaamini. Siku moja wakati kijana huyu alipokuwa anakula chakula cha mchana pamoja nasi, alitoa kilio cha maumivu makubwa. Alipumua kwa shida na kusema, nimemuona mama yangu akiungua kwenye moto wa jahannam. Yule mtoto anakula kama vipi? Nimemuona mama yangu aungua katika moto wa jahannam. Umeelewa? Sheikh Abu Yazid sasa nilipomuona amefadhaika kiasi hicho, nilifikiria kutoa moja kati ya kisomo changu, yani nyiradi kamili cha mara 70,000 kwa ajili ya mama yake, ili ukweli wa yale ambayo yule kijana alikuwa anayasema uweze kujaribiwa. Kwa sababu Sheikh Abu Yazid yeye alishawahi kufanya uradi huo, kisomo cha la ilaha illallah mara 70,000. Yeye anasema aliwahi kufanya mara mbili. Akasema moyoni, ewe Allah, kile kisomo cha la ilaha illallah mara 70,000 mimi nakitoa thawabu zake nampa mama yake huyu kijana. Lakini kijana moyoni asema, kijana asikii, kijana yuko pale kashahuzunika. Alipofanya vile, ili asema nijue ukweli kijana kweli ana kashfu. Alipofanya vile kimya kimya, anasema nilifanya hivyo kimya kimya moyoni mwangu bila ya kumwambia yoyote kuhusu hili. Lakini muda mchache baada ya kufanya haya, yule kijana alitulia na kusema, ewe ami yangu, mama yangu amekushaokolewa kutokana na adhabu ya jahannam. Tukio hilo lilinipa faida katika njia mbili. Kwanza, baraka za kutamka kalima la ilaha illallah mara 70,000 zilithibitishwa kuwa ni jaribio la hakika. Wapi sasa tumefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na pili, ilithibitishwa kuwa yule kijana kweli alikuwa amebarikiwa na nguvu za kashfu. Nguvu za nini? Kashfu. Humu mna mengi nyinyi, wakati umeenda bwana, wana watu watachoka sana. Lakini kiukweli wanaamini mashehe hata kama wamekufa wanahudhuria katika hadhara za maulidi au hadhara za kila mwaka. Hapa imeandikwa fadhila za Qur'an ukurasa wa 6. Anaeleza kwamba Sheikh Khalidi Ahmadi na wengineo wale mashekhe wa tariqa, Sheikh Ahmad Kankohi na wengineo walikuwa wakizitia baraka hadhara, na walipokufa anasema wakawa wanahudhuria. Anasema kwa sasa ijapokuwa mkusanyiko huo wa mwaka hauna nuru hizo za uongofu kwa sababu wamekufa, wafuasi wao yani muridu wao wa kweli wa kiruhania yani wa kiroho bado wanahudhuriwa, wanafuatwa na kupewa na kupatiwa waliohudhuriwa neema na baraka. Watu waliohudhuria mkutano wa mwaka ulishuhudia hili ni wale tu wanasema waliokuwa macho ya undani. Soma sufia, yani wanaamini wale mawali wale masheikh wa tarika washakufa, lakini kwenye vikao vya kila mwaka ambao ni bid'a nyingine ongeza hiyo. Anasema wale masheikh wanakuja wanawapa wanawatia nuru wale wafuasi wao wa kiroho, yani muridu wao. Anasema hilo lilipatikana lilionekana kwenye mkusanyiko wa mwaka uliofanyaje uliopita, japo walioshuhudia hiyo ni wale wenye macho ya nini ya ndani.
Sababu masufi wanagawanya dini kwenye dhahiri na nini na batin. Wale wenye macho ya ndani ndio waliona kwamba wazee wamehudhuria hapa na baraka wametoa. Nyie macho yenu ya kawaida mnahitaji miwani ya mbao labda ndio muone. Lakini humu kuna mengi katika hayo. Abu Hanifa alikuwa na kashfu kiasi mpaka Abu Hanifa ikawa anajua madhambi ya watu. Akitazama udhu anajua dhambi hile ni ya zinaa, maji yale yanatoka. Abu Hanifa. Kuna siku akamkuta Masjidi Kufa kijana mmoja anatawaza, akamwambia tubia kwa Allah kwa kuomba msamaha dhambi ya kuasi wazazi wako. Kwa kutazama maji tu, akatazama maji huyu, haya maji ya udhu haya, dhambi ni huyu kijana anawaasi wazazi wake. Kijana akasema kweli. Kwa Abu Hanifa akamwomba Allah, ewe Allah niondolee jambo hili, basi naona aibu za watu wengi, yatosha. Azuiliwe kashfu. Mmechoka au bado? Shekhe vipi? Ngoja kidogo nimalizie ya mwisho hii. Hii kali. Sikiza bwana, kashfu bwana. Anasema huyu bwana Muhammad Zakaria katika kitabu Fadhila za Dhikri ukurasa wa 232, aina hii ya kufunguliwa inajulikana kama kashfu ambayo ilitolewa kwa mitume, lakini masahaba radhiallahu anhu pia waliweza kuipata kama ni matokeo ya kuwa pamoja kwao na ukaribu wao kwa Rasul alayhi salatu wasalam. Mamia ya matokeo inawezekana kutajwa kama ni uthibitisho wa hilo. Hata masufi, sikilize Muhammad Zakaria anasema, hawa shekhe, mtu anasema hawa tunawatukana sisi. Hata masufi wa kawaida hukuza sifa hiyo, yani kujua mambo ya nini ukafunguliwa ndo kashfu. Masufi wa kawaida hukuza sifa hiyo kutokana na juhudi zao za kiroho, ndo ile riadha nilowaambia, juhudi. Sababu riadha ni kama vile kukimbia katika lugha ya kawaida tu, riadha ametamia kwa zile juhudi alitumia. Kwa hiyo wana juhudi fulani unapewa kwenye tarika. Soma hii mara 500, alafu utakwenda 1000, utakwenda 2000, utakwenda 5000, kuna mpaka mara milioni huko. Kwa ukifikia huko tena mwisho wewe ndio unatoka kwenye ulimwengu wote. Kila unachokiona wewe ni Allah. Kwa ndio unasema mwisho hapo wewe tamka tu. Utasusa. Mwisho mpaka anasema yule Shaarani, mwisho anasema unaweza usitamke chochote ukatoa sauti tu bila harfu. Wewe sema tu ndio basi daraja ya juu hiyo. Mwisho asema kuna ile takhbit. Takhbit nini? Ni kule mtu anafanya dhikri mpaka kama anapagawa na mashetani ukajitupa chini. Ameitaja Shaarani. Huyu bwana anasema masufi, anasema matokeo yake wanaweza kusema na kufahamu jinsi majabali na wanyama wanavyomsabihi Allah. Allah anasema walakin la tafqahuna tasbihahu. Kila kitu Allah anasema kinamsabihi Allah, lakini nyinyi hamjui tasbihi yake. Hawa mabwana wa Hadi Zakaria anasema masufi wa kawaida wanaikuza ile sifa ile ya kiroho mpaka anaweza kujua jabali lile linamsabihi Allah vipi na yule mnyama msabihi Allah vipi. Sio ukaona rudi pale niliongopea maneno ndio haya wanayasema. Lakini wanawazuoni akaenda kusema, nataka sema moja mpate kitu. Anasema nayajua haya. Muhammad Zakaria anasema haya mimi nayajua kuhusu baadhi ya wanafunzi wa Maulana Khalili Ahmad. Maulana Khalili Ahmad ndio nani? Wanaanza kupekua pekua vitabu. Tumesema Muhammad Zakaria, Muhammad Yahya, Muhammad Ilyasa wote wamekula bai'a ile ya pili kwa Sheikh Khalili Ahmad Saharanpuri, wakapata nini? Ijaza, na kwa ni makhalifa watatu wa nani? Wa Sheikh Khalili. Ndio huyu anasema sasa, amtaja shekhe wake wa tariqa ndio muelewe. Anasema hivi Maulana Khalili Ahmad rahmatullahi alayhi. Sasa najua haya kwamba wanafunzi wa Maulana Khalili Ahmad akiwepo na yeye pia, sababu yeye pia ni mwanafunzi na kana bai'a, walipotokezea kukuza aina fulani ya kashfu Aina fulani ya kashfu hiyo ya kujua mambo yaliyofichikana, ili kuwazuia wasiendelee zaidi. Maulana rahmatullahi alayhi aliwazuia kufanya aina zote za dhikri. Kama sasa jamani, basi hakuna tena kumtaja Allah, basi mmefikia hatua mbaya sasa. Kwa naweza ukakaa hapo ukasema, Abu Khawla ajifanya nini, hana chochote. Mbona juzi yenyewe hapa kazini hapa, mbona namuona juzi alizini pale Dar es Salaam. Kwa unaziona zile aibu. Kwa Maulana akaona kiasi hichi jamani, nyinyi mmefikia level mbaya. Kwa mwajua aibu utakuwa shekhe kaja hamna kitu. Shekhe jana kampiga mkewe kama nini. Mara ja usimuone hivyo shekhe mwenyewe kagombana na baba. Yaani wewe unatazama maji ya udhu tu ukimtazama tu. Kwa huyu Sheikh Maulana Khalili Ahmad akaona kiasi hichi jamani, marufuku kufanya dhikiri. Haya. Sasa kwanza mtu anamzuia mtu asifanye ibada. Sababu dhikiri nini? Ibada. Lakini kwa kuwa wana dhikiri zao za kitarika marufuku. Tazame, huyu ni Muhammad Zakaria anayezungumza haya, na haya yameandikwa katika Fadhila za Dhikri ukurasa wa 232. Na yako mengi jamani ya kusema. Hizi alama zote mnazoziweka hizi kwa hii MacBook bookmark hizi, hii wote ni utumbo wa kisufi. Na usiku wa Ijumaa umetajwa huko kwamba kukesha ile Ijumaa humo amekutaja Zakaria, Muhammad Zakaria. Ndio maana unaona matablighi markazi lazima usiku wa Ijumaa wende markazi wakakeshe, sababu humo wameambiwa. Japo Mtume anasema la takhusu lailatal jumaa biqiyamin, Mtume amekataza msihusishe ule usiku wa Ijumaa, yani ile Alhamisi ile jioni, msihusishe kwa kisimamo. Wao wameambiwa na Muhammad Zakaria huo. Jamani, nadhani hilo halihitaji humu limo, na ndio maana wanalifanya kivitendo. Kwa hawa kwa ujumla ni watu wa bid'a, ni masufi, ni watu wa tariqa, hawa ni wazushi kwenye ibada na kwenye ile misingi ya dawa yenyewe. Kwa sisi tunawatahadharisha Waislamu, inaonekana uvundo wao watu wengi hawajaujua. Na baada ya kuanza shughuli hii, mnaona sasa hivi kama nyoka ametoka nini? Nyoka katoka pangoni bwana. Juzi wametoa maneno yao, wamesema mujassima, sisi ni mujassima, yani masalafi ni mujassima na ni makhawarij. Kwa hiyo ndio yale yale, kwa sababu sisi tuthibitisha sifa za Allah, kwa sisi nini? Mujassima, sisi ni makhawarij. Sheikh Mujahidi pale alisema siku ile ambapo tunaanzisha hii ziara, alisema ndugu zenu wanafanya kazi hapa, kuona nyinyi shababu wa kisalafi muwe pamoja na ndugu zenu, muwanusuru, muwasaidie. Basi yule bwana kaandika shirki kubwa imefanyika Jangwani, naambia viumbe wanusuru viumbe wengine, nataka nusura kwa viumbe. Jamani, lakini ndio yale yale hasa wamekataa elimu. Hivi hakuna illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, unsur akhaka dhaliman au madhluma. Kwa maana yake nusura hii maana yake ndio shirki. Wataelewa wapi na hawataki kusoma? Kwa kumwambia mtu jamani, mpeni msaada, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ba naambia msaada kutoka kwa viumbe, shirki hiyo. Au mtu akwambia mtu bwana, kwenye hili jambo ujue na kutegemea wewe bwana, sio kaniangusha. Katawakkalu hiyo, kufuru hiyo. Hujaelewa wewe anwaa za tawakkul, anwaa za isti'ana ambazo zatoka kwa mtu ambaye ni mtu ambaye aweza jambo hilo. Nusura ukiitaka kwa ndugu yako kwenye jambo ambalo aliweza liko ndani ya uwezo, sio shirki, lakini nyinyi hamtaki kusoma. Ndio maana Mtume anasema unsur akhaka dhaliman au madhluma, sio shirki. Eti Sheikh Mujahid kusema vile kwamba ndugu zenu wausuru wasaidie kadha, eti shirki imetangazwa Jangwani pale. Nyie mwajua shirki ni wakati tauhidi yenyewe hamjui, utajuaje shirki? Kwa insha Allah Taala wataendelea kutoka mapangoni. Tumeona tangazo sasa kwamba wanawaradi mawahabi. Kwa Ishaka Nyamgunda naye anathibitisha kwamba sisi ni mawahabi na amesoma Darul Ulum Boraska kina Sheikh Ali Zuberi na kina Sheikh Roboto. Leo aona sisi ni mawahabi, anakubali kumbe kuna watu wanaitwa mawahabi. Kwa na sisi hatuna wasiwasi. Jumapili akiongea Mtoro na sisi tutaongea Jangwani au Ilala.
Tutamjibu tena, hatutopoteza muda safari, wala hatuogopi. Hakuna, hawana hoja hata moja. Walikuwa tu watu hawajawashughulikia tu, wanajifanya kama ni watu wa sunna kwa vile waweka ndevu na wafunga vilemba, kwa wakawa vile wapole wapole. Ule upole ni wa nje, lakini watu wabaya kabisa na wanachuki na ahli sunna wal jamaa. Ndio maana wana maneno magumu kuhusu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwenye vitabu vyao vya wakubwa wao, na pia haya tutakuja kuyabainisha. Katika mtu anamchukia kabisa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, bado amefikia kumkufurisha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Tuweke hapa bwana, muda umeenda sana, saa 4 tena na robo hii. Japo najua kwamba vijana msuli mauweza, lakini tosha. Inshallah kesho taendelea pale Sultani, tutakuwa na kijiji semina kuhusu hama bwana, hicho kitabu kitasomeshwa, nadhani photocopy itakashatoka, tutakutana pale vile vile, kutakuwa na muhadhara na ratiba nyingine kama zitaendelea Morogoro pia nadhani mtazipata, na nyinyi tuwahitaji zaidi nyinyi wanafunzi, sababu nyinyi mtalifikisha, nyinyi ndio mabalozi. Na hivi vitu tunaovizungumza sio kama ni vitu vya siri. Baadaye ukitaka mwongozo bwana, kitabu kile hivi hivi na kadha, vitu hivi vinakuwa wazi, na wewe hizi nondo unakuwa unazo hizi silaha. Ukirudi kijijini, ukaenda nyumbani, ukimkuta tablighi si wajua na nini, shubha zote. Na pia katika silsila yetu tutajibu shubha zao zote, shubha na majawabu yake, na nimeziorodhesha shubha zaidi ya 20 na majawabu yake. Insha Allah naktafi bihadha, wajazakumullah khaira. Allah kulipeni kwa subra yenu, lakini najua kwa siku moja.